Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Salatieli Chaula. Ndugu mtazamaji, haya ni mafundisho ya neno la Mungu kutoka katika kanisa la CAG Golgotha ambalo liko chini ya Askofu Alex Masawe. Kanisa letu lipo Yombo Makangarawe, maeneo ya Temeke. Somo langu la kwanza litahusiana na kanuni 10 za kibiblia kuhusu usimamizi mzuri wa kifedha. Biblia inatoa mwongozo mzuri wa usimamizi wa fedha ambao utalinda uchumi wako na kukuza uzalishaji wako. Kipato chako hata kama unazalisha fedha, lakini kama usimamizi wako ni mbaya, uchumi wako utayumba na matatizo mengi ya kifedha yatakupata. Kwa hiyo leo nataka tujifunze kanuni 10 za usimamizi wa fedha. Kanuni ya kwanza inahusu Mungu ndiye mmiliki wa fedha zetu. Fedha ni mali ya Bwana na sisi tu wasimamizi au tu mawakili. Kwa hiyo tunawajibika kusimamia fedha ambayo Mungu ametupa. Ukisoma katika Zaburi ya 24 ule mstari wa kwanza, naomba msomaji wangu usome.
Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake.
Asante sana. Mungu anasema vitu na mali zote ambazo ziko duniani ni mali ya Bwana. Kwa hiyo sisi kama wanadamu baada ya kuumbwa tuliambiwa tuje tuzimiliki hizi mali. Sasa umiliki wa mali kwenye eneo hili la uchumi ambalo nimechagua kipengele cha fedha leo ni kwamba lazima tujue kwamba hii fedha ambayo Mungu anatupa ni mali ya kwake, ni mali ya Bwana. Kwa sababu ni mali ya Bwana, kwa hiyo unapozimiliki, kanuni ya kwanza lazima ujue kwamba fedha unayoimiliki ni mali ya Bwana. Kama ni mali ya Bwana, maana yake lazima utakuwa na hofu, utakuwa na ule utaratibu wa namna ya kuitumia, namna ya uhifadhi na namna ambavyo huyu mwenye hiyo fedha aliyekupa kutokana na kipato chako, jinsi ambavyo utaweza kuitumia. Sasa kwa sababu tunasema Mungu ndiye mmiliki wa fedha zetu, hivyo ni vema tukajua kwamba fedha tunayopewa na Mungu kwa namna mbalimbali kutokana na kazi mbalimbali ambazo tunazifanya, kwamba fedha unapopewa hiyo ni mali ya Mungu. Sasa kama ni mali ya Mungu, basi unatakiwa uitumie kwa jinsi ambavyo Mungu anataka uitumie. Kanuni yetu ya pili inasema hivi: tambua fedha ni swala la kiroho. Hili ni jambo la msingi sana, kwamba kwa mtu wa Mungu lazima ujue kwamba fedha ni swala la kiroho. Maana yake ni kwamba fedha inagusa maisha yako ya kiroho. Ndiyo maana tunasema kushughulika na fedha kuna sema zaidi juu ya hali yako ya moyo wako, ushuhuda wako, vile unavyoshughulika na fedha zako, na ni kiashirio cha ukomavu wako wa kiroho. Kwa hiyo fedha inaweza ikawa Mungu wako, au fedha inaweza ikakupa ina uwezo wa kukuvuta taratibu. Yaani fedha inaweza ikakuvuta kutoka kwenye matendo mazuri ikakupeleka kwenye matendo mabaya. Ndio maana tunasema fedha inaweza ikawa Mungu wako. Sasa kama tunasema tambua kwamba fedha ni swala la kiroho. Kwa hiyo kama unajua wewe ni mtu wa rohoni, ujue kwamba mahusiano yako na Mungu yanategemea pia jinsi wewe unavyoitumia ile fedha yako kwenye masuala ya rohoni. Je, katika maisha yako Unaweka kipi mbele? Unaweka fedha mbele au unamweka Mungu mbele? Kama unamweka Mungu mbele, maana yake unatambua kwamba fedha ni swala la kiroho. Lakini kama unapeleka fedha mbele badala ya kumpeleka Mungu mbele, ndio maana tunasema fedha inaweza ikageuka ikawa Mungu wako na ikakuharibia mahusiano yako na Mungu. Kwa hiyo ndio maana tunasema fedha ni swala la kiroho. Swala la kiroho kutokana na kwamba wewe ni mtu wa rohoni. Kwa hiyo jinsi unavyotumia ile fedha yako ndivyo ambavyo mahusiano yako na Mungu yanavyoonekana katika eneo hilo. Kwa hiyo unapotumia fedha yako vizuri ndivyo mahusiano yako na Mungu yanavyokuwa mazuri. Lakini jinsi unavyotumia vibaya fedha ndivyo mahusiano yako na Mungu yanakuwa mabaya. Ukisoma katika Biblia, tusome ile Luka.